There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We OCS. Unajua Waswahili hawakukosea waliposema bwagu upata bwagusi. Bwagu upata bwagusi. That is what exactly kimemkuta OCS. Na pia Waswahili wakaongezea wakasema ukipanda pankwisha utafuna pantosha. Hey, leo ndio leo, kumewaka kumekucha. OCS amekuwa na tabia hata sijui niseme kama ya nyani ama ya jogoo. Ni bibi huyu anaruka kwa huyu mwingine, anaenda kwa mwingine, mara ni huko nje. Yeye hiyo ndio kazi, ni wanawake, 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 wanawake. Mpaka juzi nikawa nimesema OCS tabia yake na wanawake na yule ofisa wa IPOA, yule mkora, yule Mahutete hawana tofauti. Maana pia yule Mahutete alipokuwa anakaa kazi ya akili yake ilikuwa inafikiria vitu mbili, wanawake na pombe. Sasa hapo ninaona walikuwa wanaenda draw na OCS. OCS pia yeye akili yake mahali yuko ni wanawake, wanawake na vile ataibia watu pesa yao. The only things ambazo zina circulate ndani ya akili ya OCS. Sasa mambo yamechemuka, manake yule gateman yeye alifinywa jana, alipata siku mrefu mpaka akaamua akasema hapana, akasema mahali bibi ya OCS yuko. Kumbe bibi ya OCS na yeye pia anachipiga misati yake mahali. Ako na majamaa wangapi? Anarusha maguu kurusha maguu kweli kweli. Lakini hii dunia iko na mambo kweli. Ndio maana nimekuambia bwagu upata bwagusi. Kile chenye OCS amekuwa akifanya, kumbe pia mke wake huko nyuma ya pasia mahali OCS haoni, na yeye pia anafanya kitu kama hiyo. Hey, kumechemuka. Sasa hii mimi ninaona, by the way, tumepata a good green light ambayo itasaidia mpaka huyu mwanamke. You know sometimes huyu mwanamke angefikiwa alafu akawa ni mgumu akakataa kusema OCS yuko wapi, lakini saa hii kainti kamekuja. Sasa ni kumwambia ni utuambie OCS yuko wapi, siri za OCS utuambie. Kama utuambie, tutamwambia hii siri yenye tumekupata hapo. Sasa ndio sasa atanena yote, manake hivyo hivyo, kwa sababu pia huyu mke wa OCS kuna uwezekano anafahamu vizuri kile chenye OCS anakifanya. Angeweza kukutwa hapa akaulisiwa, akajaribu kukataa. Sasa ikawa tena ni mambo ya kutusunguza up and down, up and down, na vile tulisikia OCS ni nyang'au, nyang'au mbaya ambayo huenda imefikiria kufanyia Senior Dave kitu mbaya, na kile chenye tunataka hapa ni hii mission iende mbio mbio, Senior Dave apatikane, alafu nyang'au ingine ikae kutupeleka hivi, kututwist up and down, down and wapi. Lakini sasa ndio maanake mimi ninafurahia sometimes, huwa nawaambia sometimes kuna mambo fulani huwa yanafanyika si kwa ubaya. Tunaweza tukaangalia tukaona kama ni jambo mbaya limefanyika ama ni mambo mabaya ama ni jambo lenye hatukutarajia, lakini limefanyika for a reason or with a purpose. Kumvamia bibi ya OCS akiwa anajienjoy na vijana wake wangapi wenye ameangalia ni mabarobaro wenye wanaweza mtosheleza wawili. Ni jambo lingine sisi tutasema ndio linakaa aibu, lakini litatusaidia in one way or the other. Manake sasa hiyo ndio kitu yenye kitakuwa ni kiboko cha kumpigia mpaka Aseme kile chenye anafahamu kumuhusu OCS. Kimekuwa ni tishio. Kama usemi, tutaambia OCS chenye ulikuwa unafanya. Kama usemi, tutakutangaza chenye ulikuwa unafanya. Tumekupata na tumepata video yako. Atasema yote. That is it. A simple way, simple. As simple as that. Haya. Na OCS ndiye atajua kile chenye alikipanda. Ndio manake nikawaambia Waswahili pia hawakukosea waliposema ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Yaani kile kitu chenye umepanda uwezi ukapata exactly ile kitu yenye ulipanda, unapata tena zaidi ya kile chenye ulipanda. Sasa kama OCS amekuwa akihusika sana na mambo ya uharibifu, kuvunja mali ya watu, kukata watu kidney na kupeleka kwenda kuuza, kunyang'anya mabibi ya wenzake, kulala na wabibi ya watu hapa na pale. Hiyo ndio kazi yenye amekuwa akifanya. Sasa hiyo ndio chenye amekuwa akilima. Chenye atavuna sasa kitakuwa ni kikubwa zaidi ya hicho. Kama yeye alikuwa anaenda nje ana cheat with a one wife wa mtu, sasa yeye bibi yake ana cheat na wanaume wangapi? Double double. Maanake unapoenda shambani ukapanda punje moja ya mahindi inakutolea msokoro mzima hivi ikiwa na mahindi mingi. Yes. Sasa kwa wale watu, mtu mwenye atakuja kupigwa na butwaa, mtu mwenye atastuka zaidi ni OCS. Maana kile chenye yeye ataenda kuexperience, kile chenye kitamkuta ni kikubwa zaidi ya kile chenye alikifanya. Exactly. Kile chenye anaenda kukipata ni zaidi ya kile chenye amekuwa akikifanya. So I'm not expecting that OCS kuanzia saa hii anaenda kulinga the same way amekuwa akifanya, the same way kiburi kilikuwa kimemjaa, anazungumza, yani unaona kama hii dunia yote ni yake. Hiyo sasa imefika mwisho. We have sealed that side. Hiyo imeisha. We have opened the new chapter ya mateso kwa OCS. Previously kutoka nyuma, OCS ndiye amekuwa akitesa watu, akiua wengine. Sasa hapa ni chake sasa. Kitaanza kumramba pole pole, taratibu, mpaka kiwe kimezidi kile chenye alikuwa anafanya. My people, let's pray for these people so that the mission iende smooth. Kile chenye tunataka ni ukweli kutoka kwa bibi ya OCS. Saa hii ni bibi ya OCS aweze kumbetray bwana yake. And that is where we will get our victory. That is where the secret lies. Manake hata mtume alizungumziwa na akaambiwa mtu mwenye atawasaidia mpaka mpate OCS ni bibi yake. So haina budi liwe litakalokuwa, kuwe kweusi, kuwe kweupe, kuwe asubuhi, kuwe usiku, bibi ya OCS ni daraja ya kutupatia OCS, na OCS atakuwa ni daraja ya kutupea Senior Dave. That is what we want. And we don't want these people to be in peace. We don't want these people wakae wa relax, wajienjoy. While kuna watu innocent mahali fulani wanaendelea kuumia. Angalia sasa kama huyo mama mwenye amekuja hapo kwa Senior Dave. That woman ukimsikiliza analia, anaomboleza, ameng'ang'ana. Kisha na maana amekuwa akipata help kutoka kwa Senior Dave. Saa hii hakuna. Mimi juzi nilitengeneza video nikawa nasema Mungu abariki Senior Dave na familia yake yote. Manake I know that good things ambayo Senior Dave anafanya, lakini watu wengine wakakasirika, watu wengine wakanikasirikia, mpaka ninakaa hivi ninasema, Mara watu wengine wananiambia toa picha ya Anita hapo. Sasa the problem ni picha ya Anita ama ni the problem ni chenye nilizungumza? Mimi nilisema wote wabarikiwe, Senior Dave abarikiwe na familia yake. Manake he is doing good things. Angalia sasa vile watu wanakuja kwa studio wanalia, wale wenye amekuwa akisaidia. They are expecting wapate msaada, lakini Senior Dave hayuko. So they are crying somewhere. Uende si huyu peke yake, wengine wako. That is why I was saying Mungu asaidie na ambariki Senior Dave na familia yake. But anyway, kila mtu mwingine anaponitusi, mwingine anapofanya hivyo anajua chenye anafanya. Kila mtu ako na kuelewa kwake. But mimi ninaelewa kile chenye Senior Dave anafanya. He is doing good work. Na Mungu amsaidie. Na Mungu amlinde mpaka apatikane. Leo kitaeleweka. Muwe na wakati mwema.